Tuko poa. Niliacha kuhara.
Tuko poa, tuko poa sisi.
Mm.
Hii raya iliacha kuhara.
So this year bana Mwaf, hatukui na Raw Line Cut 5 bana.
Ati?
Raw Line Cut 5 this year kuna.
Ah, hiyo sasa nyi mnafaa kujiuliza kama fans jo. 'Cause hiyo story yote mu blamigi fans jo.
Mm.
Sita get into too much details with it, but it's the fans that started the whole bullshit. Najua hiyo like this wakakosio rift.
Yeah.
Mimi personally I don't listen to fans, but Rapcha usikizaga fans.
Well, kumekuwaga na a beef between Mwafreeka and Rapcha the Scientist. The guy is a comedian. Wase wengi wanamjua. But or rather Mwaf, or rather IkoNiniPodcast wamekuwa na issue na the Rapcha the Scientist. And the beef was about ile video yenye Rapcha alifanya pale Cheesy Podcast. Rapcha the Scientist has a podcast called Iko, not Iko Nini, inaitwa Cheesy Podcast. Na alifanya hiyo video akipasha Khaligraph. Alikuwa na msho sijui story ya kuvaa sweatpants and Timberlands fake. So venye walikuwa na nini review hiyo video hapo IkoNiniPodcast, the guy anaitwa nani, Mwafreeka akaamua kuambia Rapcha ukweli, but ikahurt mafans sana. Fans wakaanza kucomment na pia Rapcha akasikiza mafans, so they ended up breaking. So that's why hujakuwa ukiona Rapcha kwa the weekend update. Walikosana. So but tunataka kusikia. So huyu jamaa ameuliza nani, ameuliza Mwafreeka, kwani hatutakuwa na issue ya Rapcha? Rapcha anakuwa na show inaitwa Raw and Uncut. It's a stand-up comedy show yenye waga anafanya annually, I suppose. But amekuwa akikuwa endorsed na IkoNiniPodcast. So the guy was asking, so why you guys not endorsing Raw and Uncut 5? And tunataka kusikia venye Mwafreeka ali respond.
Soja vile alisikiza fans sasa. People killed a good thing, man. I don't know if it's going to happen. I actually don't know. Like hata here, no unajua ina happen.
No.
You see, now we don't know. We are as nini, but tulikuwa we were working on it.
Plus it can't happen in December.
Unajua this is something that we were working on, but unajua such a thing needs a whole group of people working on it at the same time.
Mm.
So ile time mafans waliamua kutoa za ovyo, alafu best yetu akasikiza mafans, kaka ikakuwa tricky, cause angekuwa kama mimi ile naambiaga mafans jo tupatane place inaitwa Kajitombe, najua ingekuwa everything is going to happen. So I don't know, actually don't know. That's what happened. Najua like yeah, kuna nini jo, kuna fala iko mwafa utasaidika jo, mafala kaa nyinyi. Ndio ilifanyaga hiyo kitu happen. Alafu najua raia hizi natakaga zibembelezwe. Mimi nakwambia jo buda jo tupatane place inaitwa Kajitombe jo, hakuna nini, cause that's what happened. Najua ilikuwa a very simple discussion, si ndio? Like right now we can think about it in hindsight, like many, 'cause it's like more than a month ago, si ndio? It's a very simple discussion.
Mm.
A few fans decided to get offended and then wakafanya best yetu akakuwa offended, alafu now akachukua sisi ni wa mabesti zake, akafanya kitu akatuita bootlickers. So how do you get back from that? Unajua it's sad, it's very sad. I don't
Well, hii story Rapcha the Scientist walibongea pale Cheesy Podcast, na anakuwaga na Gen Z fulani pale podcast yake. Huyo Gen Z pia, huyo Gen Z I suppose ndiye aliita wakina Mwaf, aliwatusi for kudisrespect mwa nani Rapcha kwa show live. Well, makosa waga inafanyika and we are human beings, so kama makosa ilifanyika, these guys are are adults, na mi naona venye Mwafreeka ana respond kama msee ame grow. He's a grown up guy and he's a mature guy. So Rapcha kama alijam, according to me, angefaa kujam hiyo design kwa sababu he's a grown up person na amekaa kwa industry for a very long time. I suppose if you are 40 years and above, unafaa kuwa na some sense of maturity ya kuresolve conflicts. Ufai kuresolve conflicts kama Gen Z or rather, okay, I suppose kuna hata Gen Z wanaweza make decisions better than people who are 40 or above 40, but tulikuwa tuna expect a sense of mature conflict resolution between Mwaf and Rapcha the Scientist, because these guys wamestay kwa industry for a very long time na wameface cancel culture for a very long time, na wameface such vices hapa kwa mtandao. So tuna expect hawa wanaweza solve conflicts vizuri sana, smoothly, hata bila kugwaruzana. So but tunaona some sense of immature conflict resolution between Rapcha and Mwafreeka or IkoNiniPodcast. But mimi naweza sema Mwafreeka is a grown up guy and he's even willing to reconcile with Rapcha, but Rapcha maybe aja decide ku reconcile na best yake. But mi naweza sema Rapcha, stop listening to that Gen Z, na huyo Gen Z pia anakuchomea juu. Sasa kama huyo Gen Z ndiye alichomea Mwafreeka akamwita sijui something liquor or rather bootlicker, tunacheki Mwafreeka ana interpret that like ni wewe ndio umemu insult, eh? Because hiyo kitu imesemwa kwa podcast yako na wewe uko hapo tu, huwezi kataza wewe Gen Z, hapana, don't do this, don't do this, this is your long term friend, nini nini, utamdisrespect. Wewe hutaki kusikia hiyo, but unaacha tu hiyo Gen Z aseme hivyo. So hiyo ina interpretiwa tu ni wewe ndio umemtusi cause he is saying it on your podcast. So Mwafreeka mimi niko side yake na ninamtetea na sio kwa baya. Mwafreeka seems to be like a mature guy na is wacha tuendelee kuwatch design alisema.
I hope nda reconcile but tutatokea show ya Bashir.
I don't alafu wazi wazi kama mtatokea show ya Bashir, hata hiyo nini ikikuwa the first time, like hata akiamua kuifanya bila sisi tutai advertise, like we are fans, like this is our dude. Najua I think that's something that watu sahawigi. Like it's so funny, Ian niko sure hutaki nipatie na hii story, but it's so funny that when all this bullshit happened, I remember
You see, there's some sense of maturity yenye iko ndani ya Mwaf. Mwaf is even willing to like endorse the show na wamekosana, and the guy has not even reached out to Mwafreeka aseme, hey, ni aje, tutafanyaje hii story, you understand? Yes, kuna ego fulani yenye meno nakwaga nayo, but Mwafreeka is mature. Mi naweza sema Mwafreeka is mature, is even willing to support the guy. So yeah, Mwafreeka is more mature.
nikisikia tulikuwa tumeenda event fulani kwa mimi Kisiangani and in the end I remember nikisikia Ian wakidiscuss what they were planning to do for Rowan and Cat 5. And when I think about that, I get sad. I actually get sad. And I'm like, every fan that ended up fueling that bullshit beef, fuck you, man. Yeah, najua, like fuck you, man.
No langos.
Like, asali nikatiaga sana jo. So I say, like, kuna raya zinatakaga nizibembeleze, but everyone who pushed that bullshit story alibaki amenikatia sana because yeah, tukafika hii level tumefika saizi where we don't know if it's happening, but if you see a poster about it, let us know, we will push it, because that's our dude, man. That's our dude. It's one of those things of, yes, we try to reach out, hakuwa tayari kuongea, so we don't know, man. It's sad. That story depresses me, man. Don't take me there, man.
Iza jo buda, I don't like talking about it.
Sawa, wacha nikupeleke kwa story ingine Mwaf, juu